Jeshi la Israel limefanya mashambulizi kusini mwa Beiruti mapema leo hii baada ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kukataa wazo la kusitisha mapigano nchini Lebanon. Jeshi la Israel limesema ndege zake zimeshambulia maficho ya silaha ya Hezbollah yaliyopo chini ya ardhi. Zaidi ni kwenye ripoti ya Lilian Mtono.
Mwandishi wa habari wa shirika la habari la AFP ameripoti moshi mkubwa mweusi uliotanda katika majengo mawili katika eneo la Haret Hreik baada ya mashambulizi hayo. Shambulizi hili limefanywa baada ya siku 5 katika mji huo mkuu wa Lebanon na saa 1 baada ya jeshi la Israel kuwaagiza raia kuondoka katika moja ya maeneo ya mji huo. IDF ilitoa onyo kupitia mtandao wa X ikisema inajiandaa kushambulia maeneo ya Hezbollah katika mji huo. Netanyahu amelikataa wazo la kupambana na wanamgambo wa Hezbollah wakati Marekani ikiongeza shinikizo dhidi ya vitendo vya Israel katika vita vyake nchini Lebanon na ukanda wa Gaza, huku pia ikitaka misaada zaidi kuwafikia watu wa Gaza. Netanyahu alimwambia rais wa Ufaransa Emmanuel Macron jana Jumanne kwamba anapinga usitishaji vita wa upande mmoja ambao amesisitiza hautabadilisha hali ya usalama nchini Lebanon, hii ikiwa ni kulingana na taarifa ya ofisi yake. Na taarifa za wizara ya afya kutoka nchini Lebanon zimesema watu watano wameuawa baada ya Israel kushambulia jengo la manispaa ya mji wa Nabatieh kusini mwa Lebanon. Duru za kiusalama zimeliambia shirika la habari la Reuters kwamba meya wa manispaa hiyo ni miongoni mwa watu hao watano waliouawa kufuatia mashambulizi hayo 11 ya anga yaliyofanywa na Israel, hii ikiwa ni kulingana na afisa mmoja wa Lebanon. Na taarifa nyingine pia kutoka nchini humo zimesema karibu watu 15 wameuawa katika mji wa Kana. Mji huo pia ulikumbwa na vifo vya raia katika mizozo ya huko nyuma kati ya Israel na Hezbollah. Na huko ukanda wa Gaza ambako Israel inapambana na Hamas, taarifa za wizara ya afya inayosimamiwa na Hamas zinasema zaidi ya Wapalestina 42,409 wameuawa na 99,153 wamejeruhiwa tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi katika eneo hilo Oktoba 2023. Taarifa zimesema Marekani kupitia msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni Matthew Miller imeitolea wito Israel kuimarisha hali ya kiutu katika ukanda wa Gaza ndani ya kipindi cha siku 30. Marekani imesema kinyume na hapo kuna mashaka makubwa ya ukiukwaji wa sheria zake za misaada ya kijeshi, jambo ambalo linaweza kuhatarisha misaada yake kwa Israel, ingawa hakutaka kujibu swali kuhusiana na matokeo hasa ikiwa Israel haitakubaliana na ombi hilo.
Ni taarifa yake Lilian Mtono na hali ilivyo Mashariki ya Kati. Umoja wa Ulaya unafanya mkutano wake wa kwanza na mataifa ya Ghuba leo hii mjini Brussels. Mkutano huo ni sehemu ya juhudi za kuongeza msukumo wa kidiplomasia unaolenga kuwasogeza karibu zaidi washirika wa nchi za Kiarabu. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Viongozi wa mataifa ya Ghuba akiwemo mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman wanakutana na wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels hii leo Jumatano kwenye mkutano unaolenga kuepusha balaa katika Mashariki ya Kati. Mkutano huo pia unalenga kuongeza nguvu uhusiano wa pande hizo mbili ili uwe wa kimkakati zaidi, na hatua hiyo ni kwa sababu Umoja wa Ulaya unatambua ushawishi wa nchi hizo hasa katika migogoro ya Mashariki ya Kati na Ukraine. Nchi hizo ni Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia na nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen atashiriki katika mkutano huo wa kilele utakaoongozwa na Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel na Amir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema mkutano huu wa pande mbili unaonyesha na unathibitisha dhamira ya pamoja ya kuendeleza ushirikiano mwema na ushirikiano wa kimkakati.
This strategic partnership is not only about the security.
Ushirikiano huu wa kimkakati sio tu kuhusu usalama, unahusu pia masuala mengine mengi ambayo tunapaswa kushirikiana pamoja kama biashara, misaada ya maendeleo na kuhusu mabadiliko ya kidijitali na muunganisho wake.
On connectivity.
Borrell amesema ushirikiano wa nchi za Umoja wa Ulaya na nchi za Ghuba utazingatia pia masuala ya uwekezaji, nishati mbadala, usalama wa kikanda na masuala ya viza kwa raia wa nchi husika.
Umoja wa Ulaya unawataka washirika wa nchi za Kiarabu kukubaliana kwa sauti moja, ingawa hautarajii nchi hizo kutoa tamko sawa na la Umoja wa Ulaya la kuilaumu Urusi kutokana na mashambulio yake ya kijeshi nchini Ukraine. Kambi hizo mbili, hata hivyo, zinakaribiana kimtazamo katika swala la Mashariki ya Kati. Umoja wa Ulaya wenye nchi wanachama 27 katika juhudi zake umezifikia kambi za kikanda na imeshafanya mikutano na nchi za kambi ya ASEAN, Jumuiya ya Karibik na nchi za Amerika Kusini, CELAC.
Ulikuwa ukisikiliza taarifa yake Zainab Aziz. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kuwa serikali ya Tanzania inapaswa kuchukua hatua madhubuti ili kuondoa hali ya kuzorota kwa hali ya haki za kibinadamu kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Novemba 2024. Grace Kabogo anaarifu zaidi kwa undani wa ripoti hiyo.
Taarifa iliyotolewa leo na shirika hilo imeeleza kuwa tangu mwezi Juni, mamlaka imekuwa ikiwakamata kiholela mamia ya wafuasi wa upinzani, kuzuia mitandao ya kijamii, kupiga marufuku vyombo binafsi vya habari na imekuwa ikihusishwa na utekaji nyara na mauaji ya kiholela ya wakosoaji wanane wa serikali. Oryem Nyeko, mtafiti mkuu wa Afrika katika shirika la Human Rights Watch, anasema mamlaka Tanzania zimeonyesha kuongezeka kwa kutovumilia uhuru wa kujieleza kwa kuwabana wakosoaji wao na wapinzani wa kisiasa. Nyeko anasema serikali inapaswa kukomesha haraka wimbi la ukandamizaji au hatari ya kuongezeka kwa mazingira ya kisiasa ambayo tayari yana wasiwasi. Human Rights Watch imesema mamlaka pia inakabiliana na wale wanaoibua wasiwasi kuhusu kutekwa na kupotea kwa watu. Mwezi Agosti, chama kikuu cha upinzani Chadema kilitangaza kufanya maandamano jijini Dar es Salaam kupinga hatua ya serikali kuzembea katika kukemea hali hiyo ya watu kutekwa nyara. Hata hivyo, polisi waliyapiga marufuku maandamano hayo wakitishia kuwashughulikia watu watakaoandamana. Septemba 23, polisi waliwakamata na baadaye kuachilia kwa dhamana viongozi wa Chadema Freeman Mbowe na Tundu Lissu pamoja na wanachama wengine wa chama hicho kabla ya maandamano hayo yaliyopangwa kufanyika. Mapema mwezi Septemba, shirika la uchunguzi la mitandao la NetBlocks lilithibitisha kuwa Tanzania imezuia upatikanaji wa mtandao wa kijamii wa X. Tovuti ya NetBlocks ilizuiwa wakati wa Tanzania wakijihusisha na mijadala ya mitandao ya kijamii kuhusu upotevu huo. Oktoba 2, mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ilisitisha leseni za kuchapisha maudhui ya mtandaoni kwa Mwananchi Communications, wachapishaji wa magazeti ya Kiswahili na Kiingereza, baada ya kuchapisha video ya vibonzo inayoonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akitazama taarifa ya habari kuhusu utekaji nyara huo. TCRA ilidai kuwa video hiyo inahatarisha umoja wa kitaifa na amani ya kijamii nchini Tanzania. Human Rights Watch inasema ukandamizaji huu unaakisi hali ya kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2020 ambako kulikuwa na kuzorota kwa uhuru wa kujieleza na kujumuika na haki nyingine za binadamu. Mamlaka waliwakamata kiholela viongozi kadhaa wa vyama vya upinzani, walisimamisha kwa muda vyombo vya habari, walifuatilia mawasiliano ya simu za mkononi na kufungia mitandao ya kijamii. Nyeko anasema katika wakati huu mamlaka nchini Tanzania zinapaswa kuchukua hatua za haraka kutetea haki za binadamu na kuhakikisha kuwa uchaguzi ujao unakuwa huru na wa haki. Kulingana na Human Rights Watch, Rais Samia anapaswa kuhakikisha uchunguzi wa haraka na usio na upendeleo kuhusu kupotea kwa wakosoaji wake na kukomesha vikwazo vinavyoendelea dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa na vyombo huru vya habari.